Pili ya first love. Tuliangalia kuhusu first love, sehemu ya kwanza, upendo wa kwanza, sehemu ya kwanza. Tunaangalia sehemu ya pili ya upendo wa kwanza, na ndiposa nimetangulia na maua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo sehemu ya pili ya upendo wa Kristo wa kwanza tunaangalia katika kitabu cha Luka 10. The book of Luke chapter number 10 and verse number 38. Kama una Biblia yako utafungua pale. Wasomi wangu labda walienda Mombasa, siwaoni wakaribu, tusomee hiyo neno. Kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 38 hadi 42. Ukitusomea tutafurahi. 10, Luka 10:38. Luka 10:38.
Luka 10:38 inasema hivi: ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake.
39.
40. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivi ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. 41. Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi.
42.
Inatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo njema ambalo hataondolewa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia upendo wa kwanza sehemu ya pili, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa kuna dada wawili, Martha na Mariamu. Na kwa hakika tukiangalia upendo wa kwanza tutaona Martha anafanya kazi mzuri kwa sababu anashughulika sana ili wageni wapate kitu cha kukula. Na unajua Yesu alikuwa anatembea na watu wengi. Hata tusipochukua wote, tuchukue wale mitume 12. Na hiyo ni jamii kubwa kuingia kwa nyumba yako mara moja. Tunaweza ona anashughulika sana, shughuli nyingi, shughuli nyingi sana, na mpaka anamwambia Yesu 40. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Angalia 41. Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha, unajisumbua, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. 42. Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amejichagulia fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Angalia the first love. The first love, tukiona Martha tutafikiria ana upendo. Uona wageni wamekuja kwako, unaenda huko, unaenda kule kwa moshi, unaenda kule kwa maji.
Na tunasikia baada ya dakika kidogo chai ndio hiyo imetheruka. Hiyo ni kama mzuri tu, lakini kuna sehemu ya upendo wa kwanza, kukaa chini ya neno na neno la Kristo ambalo ni fungu, hautaondolewa, halitaondolewa na mtu yeyote kwa maisha yako. Today watu wamechoka kwa kusikiliza neno, kwa mikesha, kwa conference, kwa seminar. Mpaka mchungaji anaogopa kuitisha mkutano, kuita mchungaji mgeni. Asikuje yeye peke yake na alida wawili, na ameita mgeni ahubiri. Sasa hivyo inaonyeshana hii shughuli ya Maritha, shughuli ya Maritha ndio inaondoa ule upendo wa kwanza. Tuseme tuna revival ya siku 3 na tunaiweka ile masaa, tutajua mtatoka kazi saa 1 tumalize saa 2 ya usiku. Angalia, upendo wa kwanza ni kukaa chini ya miguu ya Kristo. Unajitwalia fungu ambalo ni jema, halitaondolewa na mtu yeyote. First love. Bwana Yesu asifiwe. Na hii first love nimeiangalia sana kwa fellowship, kwa prayers kama Friday, hata Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Hata Sunday nikiangalia naona kuna mtu alikuwa hapa simuoni. Naona kuna mwingine alikuwa hapa simuoni. Naona hili linathibitisha ule upendo wa kwanza wa neno. Haya mengine yote unaweza ondolewa, lakini fungu lililo jema ambalo hakuna mtu akukuondolea ni kukaa chini na kusikia na kusikia neno la Bwana. Na leo hii watu wengi na majeraha, majeraha ya wachawi, majeraha ya waganga, majeraha ya wahubiri wa uongo wa Injili, kwa sababu hana msingi, hana fungu lililo jema. So yeyote akikuja na fundisho lolote, watu wanakimbia, wanaenda pia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Akikuja na maji, watu wanapotelea kwa maji. Sasa angalia, wanaenda kwa sababu lile fungu lililo jema la neno la Kristo la ukweli haliko ndani. Akikuja na vitambaa, wanaenda. Akikuja na loliodo metene dawa, watu wanaacha mpaka zile dawa za daktari, wanaenda kwa miti ni dawa. Kwa hivyo unaona hii yote ni shida ya kutokuwa na ule upendo wa kwanza, upendo wa kukaa chini ya kufundishwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. The other things, unakuta watu wanakosa ule upendo wa ndugu, kwa sababu ukikaa chini upokee neno, nitakuonyesha vitu tatu zinahitajika mbele zako. Mwalimu wetu tusomee Proverbs 17:9. The Church of Christ today. Na itatusaidia sana kama jamii ya CFF LANGAS the City Church. Amen. Tutakuwa tofauti, naomba tukue tofauti kabisa. Proverbs 17:9 and 17:17.
9. Okay. Proverbs 17:9 inasema hivi: afunikae kosa hatafuta kupendwa, bali yeye
Soma tu karibu mwalimu. Rudia tu. Luka.
hutafuta kupendwa, bali yeye akashifuye neno hutenga rafiki.
Ndio. Hebu angalia hilo neno vizuri. Mimi na wewe wakati mwalimu anasoma.
Turudie.
Usome na una pause kidogo. Haha.
Proverbs 17:9. Afunikae kosa hutafuta kupendwa, bali yeye ashifuye neno, akashifuye neno hutenga rafiki.
17 17.
17:17 inasema hivi: Rafiki hupenda siku zote, na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu.
Amplified Bible, nani ameiona? Tony umeiona? Hebu tusome Amplified Bible. Hiyo 9. Nirudie tu. Imekata mic.
He who covers and forgives an offense seeks love, but he who repeats or harp on a matter separates even closer friends.
Hebu soma sasa. Soma tu tena ndukanoge.
He who covers and forgives an offense seeks love, but he who separates or harps on a matter separates even close friends.
Message Bible. Hiyo tumesoma ni Amplified Bible. Message Bible.
Overlook an offense and build a friendship. Fasten on to a straight and a good by friend.
Amen. Unapoangalia hizo chapter, hizo version mbili za Biblia, unaona jambo hili la afunikaye kosa hutafuta kupendwa. Ukiangalia Amplified Bible inaongea kwa upana na kwa wazi sana. Kufunika dhambi inamaanisha ukiangalia mtu uanze kumtafutia makosa, utaona makosa mengi sana. Lakini ukifunika yale makosa ya huyo mtu, ukiyafunika, kwa hakika atakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi leo akiona kila kosa analifunua badala ya kufunika kila kosa. Na sisi sote hatujakamilika, moja tu ambaye ni Mungu. Na kile ambacho kinasuilia usiwe na rafiki ni kwa sababu unafunua rafiki sana. Ona wewe no wende handu uraconorithio. Hata wewe ungependa mahali unaaibika kweli? Ungependa kweli gishonoko, gishonoko. Yaani ukienda mahali tu ni gishonoko. Ungependa kweli aibu? Ukienda mahali unakuta aibu, aibu. Kuna wengine anakosa lakini hajui kana kwamba anakosa. Na kuna mwingine anakosa kwa sababu hekima yake imefika hapo. Kweli kuna mtu anaweza tumia ujinga akiwa ameweka ujanja mahali ama hekima mahali. Uliza neighbor, kweli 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 kweli. Mutungatĩri no ahũthĩre ũrimũ egũtigĩtie kaũgĩ kanini kanini tu kidogo tu. Uliza tu neighbor, unaonaje hii maneno sasa? Mtu anaweza kweli tumia ujinga akiwa amebakisha hekima mahali. Baba Timu, unaona hata ndugeithia Sister Charity umurie kweli kweli. Unaona unaweza kashifu ndio na ni vizuri ndio. But kweli kuna mtu anaweza tumia ulimo egũtigĩtie kaũgĩ kanini. Kwa hivyo kuna wengine unakuta kiwango chako Mungu amekupa hekima. Na hiyo hekima ambayo Mungu amekupa mwingine hajafikia kiwango kile chako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kile wewe unakashifu, unamwambia, unaona, unamtolea maneno yote, unamfunua. Sasa hakuna mtu anayetaka kufunuliwa. Haleluya. Amen. Kuna mtu kweli angetaka kufunuliwa? Hakuna. So hivyo ndivyo ilivyo leo hii. Upendo wa kwanza pati namba 2. Lazima ukifunika makosa ya watu watakupenda. Amen. Ukuigua wega muno. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia vizuri sana. Yaani ukiona makosa funika, funika wewe uliye wa Kristo. Haleluya. Nimesema mahiti ama makosa. Bwana asifiwe. Maana still italeta harufu mbaya kwa maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio inasababisha ukiangalia simu yako kuna watu umeblock na walikuwa wazuri sana kwako. Kwa nini umewablock na wengine umeweka kwa kadege wabukage? Sasa toa watu jameni hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu anatumia ujinga maana hana werevu mwingine amebakisha. Sasa kaa na yeye. Kaa na yeye, anza kumuuzia sio kwa fedha, anza kumuuzia uwerevu kidogo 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 tu.
Akifanya jambo kurekebisha, unamwambia sio ufanye hivi, Unamwambia inafanywa hivi. Sikiliza hiyo maneno. Salimia neighbor, mwambie kama kile. Kwani umeweka watu wangapi kwa blacklist? Ananyeshea mvua wote, hata wale wewe unaona ni wabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna hiyo sehemu ya part 2 ya upendo ambayo inahitaji tu ufunike makosa ya watu. Angalia hiyo na inasema hivi, bali yeye akashifuye neno hutenga rafiki. Akiongea upuzi. Harrison, ndagutigetie kauge kangĩ tu. Amen. Amen. Hallelujah. Usikashifu neno maana utatenga rafiki. Second part of love, first love. Usikashifu neno. Amen. Bali kwa njia zozote tumia nafasi nzuri sana. Bwana asifiwe. Angalia Maritha. Maritha si alitumia hekima yake yote. Si Maritha kwa kawaida tunajua generosity, ukarimu unasaidia familia. Na yeye Mariamu alitumia the same same kukaa chini. Yesu ngombe no wale na uge muno andu acio eri. Nani alikuwa na hekima sana? Salimia neighbor muulize. Nani alikuwa na hekima katikati ya Maritha na Mariamu? Naona hekima ya Maritha. Anamwambia Yesu, kwani haulizi dada yangu afanye nini? Aje anisaidie. Sasa yeye alifikiria ataambiwa ewacha Mariamu aje akusaidie. Lakini alipoangaliwa akaambiwa huyu amejiagulia lilioje. Aliteta tena, apokee neno kwa jina la Yesu. Na Yesu, angalia, umekashifu kile neno. Amen. Na unajua wale wanakashifu maneno ni watu wa opposition. Ni serikali na opposition, maana wanataka huyu akiongea hivi nao wanakanusha. Na kwa sababu sisi wa Kristo sio wa opposition. Amen. Anakumbuka na opposition wa shaitani. Bwana asifiwe. Kuna mtu ako kwa opposition ni wa shetani? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unakashifu kila neno, unatenga rafiki. 17 17. Rafiki hupenda siku zote na ndugu amesaliwa kwa siku ya taabu. Sasa hapa elewa. Kama kuna siku ya taabu, sichukia watu. Tafuta ndugu yako, lakini sio rafiki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hiyo neno pamoja na mimi. Rafiki hupenda siku zote na ndugu amesaliwa kwa siku ya taabu. Second part of love. Unapenda siku? Ona uligo ni mbura, unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata wakati ambapo mvua inanyesha unapenda, wakati wa jua na vumbi unapenda. Katika jina la Yesu. Siku zote unapenda, lakini ni nani atakuja kukusaidia ukiwa na taabu? Sasa hii ndio inafanya watu wengi hawaelewi. Yeye anafikia kiwango cha kuchukia rafiki badala ya kuchukia ndugu yake. Maana ndugu yako ndiye amewekwa aje kusaidia wakati wa shida. Hebu nanyita ũhoro ũcio wega. Hebu Tony soma hiyo message, Amplified Bible. Amplified Bible hiyo.
A friend's love at all time, brother for adversity.
Hebu rudia tu.
A friend's love at all times, and is born as is a brother for adversity.
Sasa hapo unaelewa. Hebu uliza mtu, Fred ni rafiki. Fred ni rafiki, brother ni ndugu ya ndugu yako. Haleluya. Sasa utashukia nani wakati wa shida? Ndugu ya? Kwa sababu yeye ndugu yako amesaliwa kwa ajili ya shida. Muthenya ũrĩa ũgakorwo kimeumana, mnakuja mnaumanora na yeye. Amen. Wakati mambo imeenda mnasemaga sege mune.
Sege munege ama sege sege sijui. Sege munege sijui sege sege. Sasa hiyo inaenda sege, inaitwa sege? Sege? Sege munege inaenda zigzag. Bwana asifiwe. Hiyo inahitaji your brother, but ndugu yako umekaa na yeye namna gani? Unaelewa first love? Rafiki hupenda siku, ndugu amesaliwa kwa sababu ya siku ya ta ne ndugu wa kana ni maandiko. Amen. Nani amesema? Ni ndugu ama ni maandishi? Chukua mkono tu nisaidie kama itafika. Na haleluya. Imefika kweli? Sikusikia mpaka pale. Bwana asifiwe. So unaonaje mwalimu? Nani amesaliwa kwa sababu ya siku ya tatu? Kwa nini unaweka watu maadui? Wewe ni adui yangu. Hukukuja wakati nilikuwa na taabu. Wewe ni adui yangu. Hapa hata mtu anachukia kanisa kama hili. Sasa angalia, kichukia kanisa. Unaona namna gani? Chukia kanisa kama hili lote. Chukia. Siku. Lakini nani atakuja mbio wakati kuna taabu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. So hata hapa kwa hii kanisa uwe na marafiki na ndugu. Kama hauna ndugu, amen. Have a brother in church ambaye akisikia kimekuu kimeingia sege mnege anakuja mara moja ndugu. Sio wengi, ndugu ni mo. Even the church, you need a true brother, not a false brother. Katika kanisa unahitaji hili ukae na mtu muingiane kabisa kama ndugu. Lakini rafiki, halo halo, tuna CFF, amen, amen, amen. Na sasa CFF tunaongeza Christian Foundation Fellowship International. Tutaongeza kwa vibao vyetu. Maana sasa tulikubaliwa Christian Foundation Fellowship International. Lakini uwe na ndugu aliyesaliwa kwa damu ya Kristo. Unanielewa sasa? Damu ya Kristo pamoja. Na mchungaji ni ndugu ya kila mmoja. Haleluya. Mchungaji ni ndugu ya kila, ukienda na utale, ukipenda na usipende, nitakupendelea, nitakuja tu kinguvu. Amen. Ambia neighbor, mchungaji ndiye ndugu sasa. Nitajipendeza. Kujipendekeza, kujipendeleza, kujipendeleza, kujipendeleza na kujipendekeza ni gani inaingia? Kujipendeleza. Youth wanasema kujipendeleza, mami wanasema kujipendeza. Haleluya. So ni lazima uelewe, unaweza kuwa na marafiki 100, marafiki 1000, lakini kuna yule ambaye amesaliwa kwa damu ya Kristo as your brother. Amen. Na sio wengi. Umeelewa first love? Lakini baba ndugu, si tuzaliwe kwa roho ya ndugu yako. Yeah. Amen. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo maisha ilivyo. Ambia neighbor, umeonaje leo? Unaonaje? Haleluya. Hebu tusome Warumi 13:8. Hii masaa inakimbia kuliko wakimbiaji. Wakimbiaji. Tusome mama Ilagu, mwalimu tusome hapo. Warumi Romans 10, 13, Romans 10, 13, 8 to 10. Unashika mahali pale?
Yes.
Romans 13, 8, 8 to 10.
30 to 10.
Hebu tusome hapo mama Ilagu.
Inasema hivi. Warumi 13 na mstari wake wa 8.
Homoka kwanza. Yes, mwalimu sasa.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Yeah.
Namba 9. Maana kule kusema Usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote.
Ina juu.
Inajumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako, mpende. Pendo halimfanyii jirani neno mbaya. Pendo halimfanyii mbaya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Ombi la dharura.
Amen. Amen, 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 amen. Haleluya. Inasema nini hiyo? Hiyo 8. Na muelewe hii Kiswahili haikukuja kwetu. Ukiambiwa usome hii Kiswahili ni kali sana. Unasikia inasema msiwiwe, usiwiwe. Eh? Yes, Tony.
Romans 13:8, Amplified Bible. Keep out of debt and owe no man anything, except to love one another. For he who loves his neighbor, who practices loving others, has fulfilled the law relating to one fellow man, meeting all its requirements.
Wow, hebu rudia hiyo na 8.
Keep out of debt and owe no man anything, except to love one another. For he who loves his neighbor, who practices loving others, has fulfilled the law relating to one's fellow man, meeting all its requirements.
Yes. Hiyo inasema 8 9.
The commandment, you shall not commit adultery, you shall not kill, you shall not steal, you shall not covet, having an evil desire, and any other commandment are summed up in the single command, you shall love your neighbor as you do yourself.
Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. 10.
Love does not wrong to one's neighbor.
Ndio.
It's never hurt anybody.
Ndio.
Therefore, love meets all the requirements and it's
Kuja vizuri. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Mwathani arogocwo. Sasa kama kuna deni ambayo inatakiwa iwe ndani mwenu ni kupendana. Deni. Ikiwa kuna deni ambayo walitawisha Mama Timo, nawe Sadi, waliko. Sasa unaona hiyo ni deni. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani niko na deni, nisipokuona nina deni kwa sababu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na inasema mpende jirani yako kama nani? Kama nafsi yako mwenyewe. Na hapo inasema usiue, usizini, usiibe, usitamani. Na ikiwepo amri nyingine yoyote inajumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Hata huyo alianora nguo na akagoithia ndoro-inĩ tĩri-inĩ na akakanyaga, huyo mpende. Umetimiza sheria yo. Akiangusha na wewe unaangusha. Sasa angalia hii maneno. Hii maneno sio rahisi. Upendo sio rahisi. You do I, you do I do. Ama sio hivyo inaenda. Hadi duta. You do I do. Ufanye na mimi? Kanyaga ni kanyange. Kwa nini? Kwa nini alisema jirani? Maana marafiki unaweza tenda wowote, lakini jirani unapatiwa yule ambaye anakufaa. Waigego rĩaku unapeanwa yule waigego, yule wa meno ya meno. Ukiwekwa, si mtu anaenda anachongewa meno, wakati meno imetoka inafiksiwa kama jinsi ile ilikuwa. Salimia neighbor, mwambie umepewa jirani wa igego rĩaku. Ukiona jirani ni mbaya ni kisirani very sana, unajua sasa huyu atanitengeneza nifike mbinguni kwa haraka. Haleluya. Jirani ndiye anaupanga Ule mkubwa wa kupuruni, anapuruni kila kitu, anapuruni, anapuruni. Bwana Yesu asifiwe. Hata anakuibia no kupuruni, anapuruni tu viatu, anapuruni hata sabuni ukiweka anapuruni karai, anapuruni. Mupende ili ufike mbinguni. Ndauga andũ maiywo kana nĩ jirani agũthondeke. Uliza neighbor, mchungaji amesema muibiwe hapa ni jirani akutengeneze kabisa. Na usihame kama anaiba, hubiria yeye kabisa mpaka uko. Mwambie. Na Yesu alisema wezi hawataingia. Speak wazi, open. Mwambie na sasa. Yesu anapenda watu wote. Mpende jirani. Unajua jirani wewe. Wewe unajua jirani. Lakini sasa marafiki unaweza chagua, ndugu unaweza chagua wa kuzaliwa kwa damu ya Kristo na wa kuzaliwa kwa mwili ile ile. Amen. Kuna mahali pengine jirani alikuwa anakaa gorofa juu. Gorofa. Na kuna gorofa zile ambazo ni tofauti. Kuna gorofa zingine hapa juu ukikaa juu hata ukirukaruka haina shida. Lakini sasa yule jirani nyumba ambayo alikuwa anakaa ya gorofa ilikuwa ukirukaruka yule ako chini anasikia. Nayo wakati sijui ni COVID ilikuja, ati kukawa sheria saa 11 unaamka na kamba mnaanza kuruka. Na jirani yako chini. Na unajua kuna zile korofa ukiagusa kitu juu inaleta sauti kwa yule yako chini. Ukifuruta meza inapiga kelele kwa yule yako chini, anaisikia. Sasa akakaa kwa hiyo maeneo jirani. Sasa huyu jirani kila saa 11 wanaamka na mume wake wafukuze corona, mafuta au ni mafuta. Wanaruka ka. Sasa hawa wanaruka na kamba. Matile nao hawana ubaya. Na yeye sasa anaanza kutishwa na vile wanaruka. No mundu akĩrĩ ũguo. Wĩ gwaku ithe ta ũrĩa ũngĩenda gũikara. Rimwe neighbor mwambie wĩ gwaku ũgaikara ũrĩa ũngĩenda gũikara. Na nĩkĩo rĩu moka ta gũkũ mwĩragwo na kupanga hapa na kupanga hapa. Sasa lakini ukiwa kwako nani anakuja kukupanga? Ajaribu akuje mwambie toka. Na usimwambie shinde, mwambie okoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo hiyo neighbor akasumbuliwa sana na hawa wanaruka. Akasumbuliwa sana. Kila kitu ripoti, kila kitu ripoti. Mpaka mwenye nyumba akakuja aangalie ni nini huwa inaendelea. Akakuta hawa wanafukuza corona na mafuta. Ile kamba inaitwa namna gani ile kamba ya kuhiuria? Eh? Skipping American Mokwa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una shida na jirani? Na jirani. Hata kuna nyumba tulitembea juzi. Na ile tukiwa kwa home visit tukakuta neighbor mmoja wa jirani wa mshirika wetu ameweka kinanda ile inaitwa jukebox. Wa gani? Hau igikara. Bwana asifiwe. Lakini huyu hana shida, huyu tunaingia kwake. Unakumbuka hapo Minister, na usiseme na mtu ni wapi. Yaani ameweka kinanda jirani, jirani ameweka kinanda ile hujawahi ona. Inapiga mpaka ukaigua gorote hela. Yaani unasikia kama moyo itatoka. Hey, Bwana asifiwe. Washana na yeye awe. Aweke tu mpaka afikie miaka yetu. Sasa ukiweka kinanda baba ndumu thauti yo nene ngũgĩkora nyone hena kĩndũ kĩrahĩtana. Ũyũ ndarĩire wanake nĩ hĩndĩ ararĩa wanake rĩu. Kama nakuangalia maneno ya jirani na hivyo alivyo umpe utimize upendo wote. Wangeci kumaka tiga kumaka mũno Wangeci. Neighbor hivyo ndivyo neighbor unapatiwa wa meno ya size yako, kiatu yako, kidole yako. Si niko na hii kidole iko na kashuma. Pastor Karo akikuja nimweke hii si itatoka. Lakini nimewekwa ile inanito. Hivyo ndivyo neighbor alivyo. Wewe neighbor ndio kwagĩrĩire biũ. Wewe unaonaga neighbor mwingine ni kisirani sana, lakini umepewa neighbor anayekufikisha mbinguni. Akagĩgũkamakama, agakuhigahiga, anakufinya finya ili mambo mengine usiyakute mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo mambo yali. Hata mchungaji asipokuambia makosa yako, atakupeleka jehanamu.
Mchungaji akikaa hapa akwambia twende Sayuni, twende twende twende, mnaenda wapi? Kaa na mimi tu vizuri. Okinye matu hivi. Unipeleke miguu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. We. Si Bwana atusaidie. Jirani mwingine alikuwa mshirika wa kanisa letu, na jirani naye ni mshirika wa kanisa letu Nyahururu. Huyu mmoja alikuwa na hisi dogi kubwa. Unajua hisi dogi kubwa. Sasa hatujui vile silipenya sikaingia kwa neighbor, na wote ni washirika. Sasa hizi ziliingia usiku kwa shamba la viazi. Si unajua hizi mashamba ambazo zinakaa karibu na fence, mahali ng'ombe zimetoka zinakuaga kama ni viazi mrefu, kama ni spinach mrefu. Sasa huyu mshirika ubwa zake tatu zikatoka, zikaingia kwa hiyo shamba. Si ilifurahia kukimbia kwa shamba yote, na viazi zilikuwa saizi hii chini. Angalia neighbor, waige wale yako. Sasa huyu alipoamka asubuhi akamuuliza, my sister, hawa umbwa uliwafungulia wakaingia kwa shamba langu, wamelala hapa, wamekanyanga, wamekanyanga, wamelalisha kila kitu, vitunguu, nyeni, kila kitu wamelalisha. Akamuuliza, wewe, umbwa wanakulaga viazi ama wanakulaga watu? Ni ulitwo. Umeongea kwa lugha gani? Yaani akamuuliza shida ni nini? Umbwa wanakulaga viazi ama wanakulaga watu? Kuna mtu amekulwa, umekulwa. Na wote walikuwa washirika. Sasa kesi iku kuja kwa mchungaji. Kwa hiyo ukishira tena ni bora ukishira. Ambia ni vile utakesi kidogo. Okay, kwa kesi toeni hii kesi kabla haijafika kwangu sasa. Sasa nilisema sitakagi makesi, nataka Yesu niende mbinguni. Mimi sasa ndio nani kwa mtoto wa wetu. Ongea na neighbor dakika moja tu, muulize kama ni wewe ungekesi ile kesi namna gani? Na wameokoka? Wameokoka. Baba Victor, unaonaje? Kesi kidogo tu kama yeye ni mchungaji sasa. Kesi imekuja. Na nilikuwa pastor na nilikuwa bado kijana sijaoa. Nilikuwa kama 23 years, 24. Na imekuja. Sasa nataka nikuonyeshe upendo wako na kwanza. Unaonaje? Ni ngumu. Na Mungu alinipatia hekima nikawaambia, wacha niwasaidie. Si nyumba ndio ilitoka ikaingia baada hii. Boma hii mahali iliingilia kwa fence ni ya nani? Huyu mwenye ubwa fence ilikuwa ni yake. Nikamwambia my sister, ni nini? Hakuna, ni mishumari. Fence haina mishumari. Nikanunua kwota mishumari aende aweke hiyo fence. Naye huyu nikamwambia viazi imekanyagwa, ilikuwa kiwango hiki. Imekanyagwa yote imeanguka hii. Kuja tuombe hiyo viazi itasimama. Lakini nyagambo la ula itakiri kilimo. Unajua kuna maombi mengine lazima uwe mwenye hekima. Haleluya. Salimia mtu wifi. Kesi zingine hapa ni very dangerous. No shikoruta wega-inĩ wa Ngai oro ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia huyu mishumari kethie, akaenda athondeke rugi, nikabaki na huyu kamwombea. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, maana viazi hizi ni ndogo cigigakinya haha rĩ, mbura yaura irũgame icieti rĩu wĩra wake nĩ kũrora kana iretira. Na Mungu ni wa ajabu, hakuna ombi. We wacha mvua inyeshe, viazi ikainuka. Ilikuwa ya kihoro. Unajua kihoro? Wachana na hii shangi imekuja juzi. Zikainuka zikasimama, na hiyo kashamba kalizaa viazi nyingi sana. Mwathani arogocwo. Jira? Salimia neighbor, mwambie unaonaje? Kesi za jirani Namba 2, niwapatie hadithi ya mwisho, niko na dakika 3. Bado wetu mzuri sana, alikuwa mama intercessor mzuri sana. Neighbor alikuwa hajajua kanisa, na huyo jirani wetu alikuwa na kama nusu akuota shamba, na huyu jirani yake alikuwa ni tajiri sana, alikuwa na zaidi ya ng'ombe 30, naye huyu anakuota shamba, na hiyo shamba ni mahali amekodi. Huyu jirani alikuwa na ng'ombe zaidi ya 30, zikafuja fence. Unajua majira kama haya ya jua, kuna mashamba wakati wa mvua hauwezi ukapanda kitu. Wakati wa jua ndio unapanda kitu kwa sababu itakuwa vizuri. Ilikuwa ni majira kama haya ya jua. Na mimi nawaambia maneno ya ukweli, nimeshuhudia kwa kanisa langu. Amen. Fence ya huyu mzee ikawa haina nguvu, ng'ombe zikaingia kwa hiyo shamba yote kama nusu, kama akwota, zikakula mahindi yote na zikalala hapo na zikaweka mbolea. Kwagirire. Bwana asifiwe. Upendo wakwa part 2. Huyu mama alipoamka hata hakuhitaji kuuliza ni za nani zilikula, akaenda zimelala zote, zimekula na zimelala. Ashakiuga ni wega. Mama akakimbia kwa mzee wa kijiji. Huko kuna mudhuri wa itura huko. Kuna mzee wa nyumba kumi hapa, tusiongee yake. Haleluya. Baba ndogo nani mzee wa kijiji? Haleluya. Mama Ida nani mzee wa kijiji, tusiongee hiyo. Tumpatie at least ka break kidogo alafu arudi tukimaliza hii. Mahali ziliingilia akafunga waya haraka. Wakiwa na ndugu ya mumewe wakaweka pito, wakatafuta wazee, nao wazee ni wako tu. Naye mwenye ng'ombe alipoitwa alisema ng'ombe ni zangu. Wakaita agriculture officer. Hayuko bali, akaja akafanya hesabu ya kila gitina. No, gitina inaitwa namna gani? Mahali unachimba shimo, akahesabu. Agriculture wanaweka moja, si ndio tuweka tatu ama nne. So akamwambia mama, wakaweka laini moja kutoka pale mpaka hapa, wakahesabu moja moja, wakahesabu hivyo, wakafanya hesabu yote. Na huyo mama akapewa 4,000, 4,000. Jira mpende kwa moyo wako wote. Huyu mama akaletwa Gishigi, akaletwa Gishigi. Gishigi ni mkutano ya wazee asubuhi mapema, wakaanza kuongea. Mzee, ng'ombe zako siko hapa na zimefungiliwa ili zitolewe. 4,000 na ni sheria ya agriculture officer. Bas mama akasema hiyo ndio. Hivyo ndivyo ilivyo. Na gunia moja ni kama ilikuwa inatoka 500 90 kg. Kwa hivyo akaona sasa nitachukua hii pesa ninunue mahindi badala ile imekuliwa. Lakini wewe hujajua jirani vizuri. Wewe ni wewe wendaga gucira na neighbor wewe. Wewe. Wangoyo, wendaga gucira muno na neighbor. Unataka kukesi sana na neighbor na haumjui? Mzee maana alikuwa na mali nyingi. Akachukua 4,000 akafanya hivi. Si unajua ile ya zamani ile mrefu, ashana na hii imekuja juzi ya Uhuru, ile mrefu. Akafanya hivi. 4,000. Naye mama akasimama, akaambiwa simama. Wazee nyinyi ni washuhuda, agriculture amefanya hesabu na mimi sitaki kukaribu neighbor. Nataka neighbor akae vizuri. Akafanya mara ya pili, silikuwa ile, mara ya tatu. Kulifalifa hivi tu. Sema sishika hivi 4,000. Anafanya hivi. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Akamwambia mama simama. Na sasa nataka nikulipe na pesa zangu. Unasikiliza hiyo maneno? Unasikiliza vizuri? Amen. Mama akaambiwa simama. Mama aliposimama kuna hewa. Alisikia hewa baridi. Ni hewa ama ni nini sasa? Ikaingia kwa tumbo kabla hajapatiwa zile pesa. Na tena wao meno hulia dakari kwa sababu ana ukali mwingi na ng'ombe bado amezifungilia. Akachukua zile pesa, akakuja vizuri.
Akaweka kwa mfuko na hewa imeingia. Yule mzee akasema, wazee mnataka nini? Chai? Unajua by that time chai wazee sijui ilikuwa ni 200. Haikuwa kama leo sasa ni 1000. Ni kama 1000. Nani anaendaga kwa wazee? Haleluya. Ndio wa neighbor, si njia taweza kutuambia hii maneno. Wakashindudia kwa ya ndio wa neighbor. Sasa hao wanaendaga ndio wanajua dhogora, the cost. Mzee akaambia wazee, mnataka nini? Wazee wakamwambia sisi ni wazee wa chief, wazee wa mji from presidential office. Sisi ni wazee. Kumbe wazee wanajua maneno hivyo. Wamejiconnect na mafuta ya president. Wakiwa hapo na huyo mzee. Sijui walielewa nini. Mzee akawapea 1000. Wakamwambia hii 1000 hatutaki. Wakafunjanisha ile 1000. Akawapea kila mtu sehemu. Lakini wao walisema sisi ni wazee wa chief, sisi ni wazee wa kijiji kutoka kwa presidential office. Mama akaenda nyumbani, ng'ombe zikatolewa, akafence, akalima ile shamba, akapanda viazi na akatoa mavuno vizuri. Na ni mama alikuwa mzuri, alikuwa anatoa fungu lake la kumi. Lakini wakati hiyo hewa iliingia ndani, hiyo hewa iliingia, hakuwahi lala usingizi. Mnajua zile spirit tunasema tunasitaka namna gani? Zile maroho zinatembelea watu, mnasiita maroho za usiku. Zinaitwa namna gani hizo maroho?
Nightmares.
Eh?
Nightmares.
Hapana, hiyo si nightmare. Zile maroho za kiwanaume zinatembelea kama ni mama. Eh? Husband, eh? Spiritual husband. Sasa hiyo ni mzuri, nimeielewa leo. A spiritual husband zinamsukuma. Wacha dada akode kai. Akakonda, tukaanza kumuuliza ni nini. Akasema mimi shida yangu sijui. Wewe haujui neighbor wewe. Ambia neighbor, do we neighbor wewe. Haujui neighbor. Wacha maneno mengine ati sijui, mkae chini na neighbor mkesi. Mpende hivi alivyo. Hakujua neighbor jinsi alivyo. Mama akasumbuka, akaja huduma, akaja huduma. Nikamwambia hapana, mama, hapa kuna shida. Roho wa Mungu ni mzuri, akaniambia uliza mama, ulipokaa chini mkakesi, ulipokea nini? Akaniambia nilisikia baridi kwanza imeingia na bado hiyo baridi iko kwa tumbo. Wewe unapendaga kukesi na neighbor sasa? Asante. Haujui naye? Wewe unasema tunaenda naye kanisa, lakini haujui usiku wako wapi. Ama kwa mishumaa ama kwa vitambaa nyekundu. Haujui mahali ya huyu mama for 8 months. Hakuwa ametumia pesa nyingi, alitumia 1000. Zile zingine 3,000 aliweka. Akaogopa hata yeye. Kaya ni makoma ya ngoma. Mwathani arogocwo. Ni hivyo tuonaga andũ nĩ a Ngai. Oh, yule mama nikamwambia sasa fanya hivi. Tafuta 1,000 na uje tuiombee. Uongeze kwa zile pesa. Uite wazee. Uambie sasa huyu ni neighbor na sitaki nikae na yeye na uchungu. Maana ma spirits zinasumbua mama. Akaita the same Geshege. Akaita the same wale watu mnakaa chini, wale wazee wakasema haya asante. Na huyu mama ameokoka. Kwa sababu sio mapenzi ya mzee ng'ombe siiki. Aliongea na wazee vizuri na akawaambia hadithi yake, nao wazee wakaielewa, lakini huyu hakuelewa kile kimeongelewa. Akasema sitarudishiwa. Amen. Haujui neighbor wewe. Haujui neighbor? Salimia. Amen. Sasa mwisho wazee wakamkalia, wakamwambia utabeba, na kama haubebi tunabeba hizi pesa sisi wenyewe. Akasema haya basi, kama pesa ni zangu anipatie zangu, na zisikuwe zimetumiwa, zile pesa zangu zirudi pesa zangu. Oho, igai. Haikora ndo pesa si hapo huko. Zile zangu na asikuwa ametumia. Mama nikamwambia hiyo noti ambayo tumeiombea, weka alama kidogo tu ya kalamu, kidogo ya kalamu, akaweka alama. Haleluya. Aliweka kalama kidogo tu, pia maniero kidogo tu. Mzee akapatiwa pesa na ile 1,000 ikawekwa katikati ya zile zingine. Hii ni yangu, hii si yangu. Kaweka chini. Hii ni yangu na hii ni yangu. Kaambia mama, leta ile 1,000 yangu.
Hamjui neighbor nyinyi. Nyinyi mnataka kukosi na nini? Mnataka kubeba mtu ambaye habebeki. No ukue kimundu itakuweka. Na nini? Huyu mama akasema, mimi ulinipatia hizi pesa na hakuna mahali zimeandikwa jina lako, zimeandikwa government, sijui what. Ina hiyo ingine inaitwa namna gani? CBK na nini? Hamjui maneno ya pesa. Siri ni gani? Si kuna zile si, kuna ile siri, kuna ile karatasi, kuna ile namba inateremka na mwaka, na CBK ni nani? Na ile mihuri inapigwa pale ni alikuwa anaitwa Sebidi ama nani? Namba 11. Yule pesa ya zamani ya Central Bank. Pale chini muhuri. Baba Wycliffe. Si kuna ile muhuri ya Njoroge hiyo iko hapo muhuri. Sasa mzee ana pesa. Akaambiwa na wale wazee, una muthuri we murito, we muthuri we mutondoru muno. We mzee ni mzito, ni kama matope. Akasema hapana, nani hajui pesa zake? Wazee wakamwambia tupatie hii pesa na mama naye atupatie 1,000 yetu tumanu. Akasema hapana. Akachukua ile pesa, akasema hapana, akaipea wazee. Mama wakati pesa ile ilipewa wazee, akasikia ile hewa inatoka baridi. Akasikia inatoka. Akasikia inatoka kwa mdomo, ikatoka ile hewa yote. Yote ikatoka. Na kutoka hĩndĩ ĩyo mpaka wa leo, huyo mama hakutembelewa na spiritual husband. Na mwili ikaanza kuru pole pole, akagain ule mwili wake wa zamani. Kuna mtu nimesaidia leo. Amen. First part 2. Situachie hapo. Amen. Upendo wa umpende jirani. Wewe ndio unataka makesi na jirani. Elfu yangu. Uliza ni baba Esther, unaonaje elfu ya? Mama akaja kanisani, tukampaka mafuta. Tukamwambia na sasa mama umekombolewa. Oh, Bwana atusaidie. Unaona ati orosho ni na njoki. Unaonaje? Iko ma? Na mwingine akasema kwa kanisa letu iko siri, iko siri. Hapo iko siri, iko siri. Christians tusitake makesi. Tusitake tulipwe. Amen. Lakini mtu kama ako na pesa yako alete. Lakini usiende kulipisha. Usiende kutaka ulipishe. Haujui neighbor vizuri. Wamuona tu tu. Yake ora nyumba. Ulimuona usiku. Si Bwana awabariki kanisa. Ninajua nimeongea na nyinyi. Simama tu kwa miguu yako.